Nilizaliwa kipande wameandika 1932, lakini kitabu cha baba yangu haichokuwa kikiandika kila mtoto. Nilipata ya kwamba ni 1930. Mimi ni mtoto wa pili, tumekuwa watoto saba. Oh, nilianza masomo, nilienda shule mwaka wa 1944. Mwaka wa 1949 nikaacha, ndipo nikaenda town. 49 ndipo nikapata ile identity card. Alafu ndipo sasa 1950 nikaajiriwa na Mhindi, tukaenda naye Mombasa nikiwa house boy. Nikafanya hapo mpaka 1952. 52 ndio nikatoka, nikuja hapa emergency ikatangazwa. Tulikuwa wa Roman Catholic. Alafu nilipogeuka nikawahubiri, akageuka pia. Kubatizwa kwa Roman Catholic nilibatizwa nikiwa mtoto wa siku 8 tangu kuzaliwa, which is 1930. Haya, sasa tangu nilipokuwa wa siku 8 si nimekuwa sasa ni Mkatoliki. Nikasoma shule yao mpaka mwaka wa 1949. 49 nikaacha shule, nikaenda Nairobi town. Tangu hapo ilipofika mwaka wa 1952 ikatangazwa hali ya hatari hapa. Si unajua Kenya ilitangazwa emergency. Basi tangu hapo kuwa emergency, wakati wa emergency hiyo tukaendelea na kusumbuliwa na serikali ya mkoloni mpaka mwaka wa 1956 nikapata ujumbe wa kanisa letu kwa njia ya Sauti ya Unabii. Ujumbe huu nilipewa card ambazo zilikuwa za Sauti ya Unabii na rafiki yangu. Rafiki yangu kaniletea kadi, nikajaza, nikatuma Nairobi, nikaletewa masomo. Basi nikasoma mpaka tukiwa na yeye sasa. Tulipopata habari ya Sabato, tukakata shauri ya kwamba tutafuata hiyo Sabato, tukaacha kanisa la Catholic 1956. Sasa unajua wakati wa hatari tulikuwa tumejengewa kijiji, tunawekwa pamoja. Sasa tulipoamini mimi na yeye tukaanza kupumzika makwetu manyumbani. Sabato hii tunapumzika kwake, sabato nyingine kwangu, hivyo sisi wawili. Lakini kazi hiyo tukaendelea kuwatafuta wengine usiku usiku, kwa sababu hatungewahubiri mchana kwa sababu ya kuogopa kujulikana na wakubwa na wakoloni hawa na machifu. Usiku tulikuwa tunaingia nyumba kwa nyumba, tunawahubiri watu, tunawahubiri. Sasa tukawa kikundi kikubwa, watu wengi. Tulipokuwa tunapumzika siku ya Sabato pamoja na kundi hilo la watu, ni watu kama 18 hivi, 1956. Ilipofika mwaka tulipokuwa tukipumzika hivyo, tunakuja hawa machifu wanakuja wanatufukuza, nyinyi mmeleta dini mbaya hapa, nendeni kazi ya communal labor, twende tukafanya kazi. Siku ya Sabato tukamwambia hatuwezi kufanya kazi, lakini wenzetu ambao tuliwahubiri walienda kazini kwa sababu ya kuogopa, lakini sisi wawili tukabaki.
Mkabaki.
Ikafika wakati padri wa Katoliki akapata habari ya kwamba kijiji fulani kuna watu ambao wanaleta kanisa lile la Wayahudi. Ilisemekana kanisa la Wayahudi. Na kwa hivyo ningependa kanisa hilo limalizike hapa. Akasema ya kwamba atakayefanya bidii ama juhudi kanisa hili limalizike, juhudi ni kwamba tuwekelewe mambo ambayo sio, Makosa ambayo si yetu, sio basi nitampatia shilingi 300. Wakati huo ni pesa nyingi. Mmoja ambaye tulimkuwa tumemhubiri, tulikuwa tunapumzika na yeye, ni wa Roman Catholic na sote tulikuwa wa Catholic, akasema mimi ndio hiyo, mimi nitachukua pesa hizo. Tukashitakiwa kwa dio. Tuliposhitakiwa tukiwa wawili, sasa tukaja tukashikwa. Tuliposhikwa tukapelekwa Makuyu, tukafungiwa huko. Halafu siku ya pili tukapelekwa mahali pa rehabilitation, sasa mahali pa kuhojiwa. Basi tulipopelekwa pale, mke wa huyo kijana rafiki yangu akatuletea Biblia na lesson, Sabbath school lesson. Sasa sisi tulikuwa unaona vikingi hivi ambavyo ni vya seng'enge, na mtu alikuwa akilala katika nyumba yake peke yake, kajuba kama choo. Tunafunguliwa asubuhi, ninapelekwa kwenye kikingi kimoja kusimama kuangalia kile kikingi hivyo mpaka saa 6. Saa 6 ya mchana kuanzia asubuhi saa 12 wanaleta chakula, naletewa chakula hapo, na keti chini, askari yuko hapa, ninakula, sahani inachukuliwa inapelekwa, nasimama naangalia tena mpaka saa 12. Ndipo tunatolewa sasa, tunaingizwa, mtu anaingia kwa nyumba yake. Miezi miwili. It was 1958.
58.
Sasa ni 1958. Halafu huko tuliposema ya kwamba hatufanyi kazi, tukaulizwa ni kwa nini. Tukasema sisi ni wa kanisa la Sauti ya Unabii. Sisi hatukujua Seventh Day. No. Tujua sisi tumesoma na Sauti ya Unabii, tunasema sisi ni wa Sauti ya Unabii. Sauti ya Unabii sisi hatujasikia kanisa hilo. Tunapigwa sasa, tunapohojiwa tunaweka kidole chini hapa, unazunguka ukiulizwa maswali, ukikosa kujibu jinsi wanavyotaka unapigwa teke, unakula mchanga. Lakini hata hivyo tukawaambia hiyo inapatikana katika maandiko matakatifu. Si tuna Biblia zetu tuliletewa. Sasa tukaanza kuwahubiri hawa askari na hata chief. Tuliwahubiri. Unajua sasa mafungu yamejaa, ni kama maji inatoka kama maji, poetry. Tulipowahubiri wakakubali, wakasema ndio, hiyo ni kweli. Na kwa hivyo basi miezi miwili hatukufanya kazi siku ya Sabato. Tukatolewa hapo tukapandishwa juu Kigumo. Tulipopelekwa Kigumo huko nikakuta kijana ambaye anaendesha kazi hii ya rehabilitation ni kijana ambaye nilisoma naye, alikuwa my classmate. We Egidio, jina langu nilikuwa Egidio huko kwa Roman Catholic. Nimesikia kwamba umegeuka, umeacha kanisa lako la kweli. Sasa mbona umekuwa hivyo? Akamwambia hapana, mimi sikuacha kanisa la kweli. Kanisa la kweli ni la Biblia. Biblia namna gani? Biblia ina kanisa? Tukamwambia tuko wawili. Basi akasema, tulipomhubiri akasema hapana. Tulipompa habari ya Sabato akasema nataka kuitisha Biblia yangu. Kwao ni Ichagaki na sisi ni Kigumo. Akaitisha Biblia. Siku ya pili Biblia ikaja. Sasa tunampatia mafungu, anaangalia anasema hiyo Biblia yenu kweli ndio hii? Sasa anachanganyikiwa, anaona kana kwamba si kweli. Lakini mwisho wake akaja kugundua kweli, maana Biblia inasema kama yetu, although yake ikiwa Kiingereza. Basi huko pia akatupatia ruhusa, hatukufanya kazi siku ya Sabato. Tukamaliza miezi miwili pia. Siku ndio kabla ya siku mbili tumalize siku miezi miwili, tukapewa ruhusa, tukaambiwa mwende nyumbani. Lakini kilichofanya tupewe ruhusa ni yule pasta alikuwa anakaa Karura, aliitwa Pastor Wheeler, na walifanya pamoja na Wieland.
Umesoma vitabu ya Pastor Wieland Robert.
Eh.
Basi huyu Wheeler akaenda mpaka Murang'a, akaenda kwa DC, akamwambia kwamba watu wangu wameshikwa, naona unajua kanisa hili nini na nini, wakazungumza hiyo. Basi simu ikapigwa mpaka Kigumo huko kwa dio, tukapewa ruhusa, tukaambiwa mwende nyumbani, lakini kazi mtakwenda kufanya mkipewa kazi na chifu wenu. Maana yake tulishitakiwa mambo ambayo tuliwekelewa ya kwamba sisi ni wa chama kinachoitwa KKM. Kwa Kikuyu ni chama cha watu wote. Wakati huu Kenyatta alikuwa Kapenguria, na chama hiki kumbe kiliundwa ikawa ni cha kumngojea yeye ama kumkaribisha atakapokuja. KKM. Hatuna habari hiyo. Tulishtakiwa na hiyo. Wale wenye chama hicho ni akule Irembu, basi walishikwa na wao, tuliwakuta huko. Basi wakaitwa, wakaulizwa, je, mnawajua hawa? Wakasema hapana, sisi hatujui hawa. Si wa chama hicho, hata hatuwajui. Basi ndipo sasa tulihamishwa hapo tukapelekwa huko. Sasa huyu Pastor Wheeler alipozungumza na dio, ndipo tukapewa ruhusa. Sasa kusudi tuadhibiwe, bado tu wana ule uchungu ya kwamba sisi pengine tungali wa chama gani.
KKM.
Tulikuwa tunafanya kazi ya kulima barabara, tulima barabara kama miezi miwili hivi, halafu kuma mugumo-inĩ kanitha witu nginya hareri twarimaga tũrĩ erĩ tukiwa wawili. Basi tukaambiwa basi mmeruhusiwa sasa muendelee na kanisa. Wale watu ambao tulikuwa tumewahubiria tuliposhikwa wote walitoroka kina Hinga.
Ehe.
Ndugu yangu tu ndio alibaki, tuliyemzika juzi, pastor. Tuliporudi akatuambia watu wote wamekwenda. Sasa kazi yetu tuliyofanya na ndugu yangu huyo tuliyeshikwa na yeye Ayubu Mburu ni kwenda kuwatafuta tena kila nyumba jioni, usiku tunakwenda usiku, tukawarudisha wengine, wengine wakakataa. Kasema hiyo kanisa ikiwa ni watu kushikwa hivyo hatutaki, tutaendelea na kanisa letu. Basi wachache wakabaki. Basi tukaendelea, na ilipofika mwaka wa 1960 Waingereza walituma basari watoto wa hapa Kenya waende wakasome UK. Mimi nikachaguliwa na baba yangu, alikuwa ni kiongozi wa KANU na wengine. Sasa mimi nikachaguliwa ya kwamba niende nikasome wapi?
UK.
Nikasome mambo ya siasa.
Mhm.
Na mimi saa hiyo niko Karura SDA. Nilienda shule mwaka wa 1960.
Mhm.
Nikimwacha huyu hapa nyumbani, huyu mke wangu.
Huyu mrembo ulikuwa umemchota.
Mrembo wangu huyu alikuwa, nilikuwa naye, nikamwacha hapa nyumbani, nikaenda shule.
Ehe.
Sasa nikasoma 1960, 61, nilipofika darasa la 8, huyu Wieland na Huila na mwingine aliitwa Andrew Gathemia wakaniambia ya kwamba ukitaka kwenda shule unaweza kuendelea. Hata nilikuwa nakaa kwa Andrew Gathemia kwa nyumba yake Karura, maana yeye alikuwa anafanya kazi ya follow up, alifanya kuforo wale wanafunzi wa Sauti ya Unabii.
Mhm. Mm.
Basi ilipofika mwaka huo wa 1961, 62, baba yangu akasema kwa maana umekataa kwenda shule, maana nilisema siendi kwenda kusomea siasa, kwa maana umekataa kwenda na pesa zimekuwa zimetolewa, wewe hata hungezaliwa hapa, wewe hata wewe si mtu.
Mhm.
Sasa hata umeacha kanisa lako la kweli, umejiunga na kanisa ambalo linakuletea shida hii ya usisome, usiende ukasome kama watoto wengine. Basi akasema sitalipa fee tena.
Mhm.
Basi waliungana, walikuwa pamoja, maana unajua pombe hii inaitwa Karobo, unasikia hiyo ndio ilikuwa Kenyatta ameifungua Ya kwamba sasa wanaweza kutengeneza karubu hiyo na kunywa na nini na nini.
Mm.
Sasa mama yangu alikuwa mnywaji wa karubu, baba yangu ni hivyo, ndugu yangu mkubwa ni hivyo. Sasa ni kutukanwa mimi na mke wangu, hey, wewe ni malaya, umekuja kumharibu kijana wetu, amekataa kwenda shule, na wewe nawe kwa maana umekataa hiyo, hata hutaki hatukutaki hapa. Nikahama, nikatoroka, nikaenda Mombasa. Nilikuwa nimepewa zile pesa, unajua wainjilisti wanapewa misaada wakati wa mwisho wa mwaka, kila mwaka. Nilikuwa na shilingi 1,000. Nikaenda huko, mtu mwingine akaniambia twende utapata shamba huko. Nikaenda huko na shilingi 1,000, nikaonyeshwa shamba na Mudigo hapo Kwale. Nikakatiwa kashamba eka 2 shilingi 900. Nilimpatia 600. Nikarudi hapa nikamchukua mke wangu na kijana wangu, tukaenda huko. Huko nikawa kumbuka mimi ni mwinjilisti 1968. Nikapatwa na wale wadudu wanajulikana amwimba kwa sababu ya maji mabaya. Nikawa mgonjwa, nililala wodi miezi 9. Ndipo nikakutana na Aminga town Mombasa. Paulo, ni nini? Maana nilikuwa nimekonda, kama ungefanya hivyo ningeanguka. Basi akaniambia usiende huko tena ukafanyiwe hiyo, utafute nauli uje Nairobi nikupeleke hospitali. Huyu huyu huyu. Basi nikafanya hivyo kidogo, nikamwacha mke. Nakumbuka huko tuna shida, hatuna shamba, hatujalima, shida, na mtoto wetu akafa mmoja huko. Basi nikaenda nikaja Nairobi, akanipeleka Nazareth Hospital, si unaijua?
Naijua.
Basi huko nilipimwa, ndipo wale wadudu wakapatikana, kapewa dawa shilingi 60, katumia ikamalizika, karudi tena.
Sasa ukiishi wapi wakati huo?
Wakati huo nilikuwa tu Mombasa, lakini ndio nilikuwa Mombasa mahali nimenunua kashamba. Huyo alikuwa tu huko Mombasa. Nikaja hapa nikamaliza wiki moja, dawa kumalizika, nikarudia zingine, ndipo nikarudi Mombasa. Basi tangu hapo ndipo mwaka wa 1972 tukatoka. Baba yangu aliposikia ya kwamba nimegonjeka hivyo, huyu huyu ambaye alinifukuza akauza ng'ombe, akaja mpaka huko, kaniletea nauli, kaniambia hii nauli nataka urudi nyumbani. Basi hatungekataa mambo ya mzazi, tukarudi nyumbani 1972. Sasa 1972 nikaja sasa nikaendelea tuna kazi ya uinjilisti wa vitabu. Sasa 73 nikapewa kazi ya APD. APD. Nikafanya kazi hiyo mpaka 1981. 81 ndipo nikapelekwa sasa kama pasta. Nikapelekwa Meru. Wakati huo nilikuwa nina shida ya kuumwa kichwa, maana nilianguka na pikipiki nikiwa Mombasa, nikiwa APD 1977. 1977 nikapata pikipiki, sasa nilikuwa nafanya kazi na pikipiki. Nikaanguka pale town, nikagonga mtu katika roundabout, kamkonga, na mimi sasa nikajaa barabara lami juu, nikalala hapo, pikipiki ikanilalia miguu. Hasa watu upande huu wa maduka haya na maduka haya kwa barabara wanafikiri mimi nimekufa, hawaji kunichukua, na mimi siwezi kuamka, nashindwa. Sasa kuna mmoja ambaye alikuwa customer wangu, nilimuuzia vitabu vya vyetu, alikuwa ni pastor wa kanisa la Jeshi la Wokovu, alikuwa Mbaluya, alikuwa kwake ofisini, akaniona, akaona mtu yule alianguka pale na watu hawamchukui, basi akaja. Kumbe alinitambua, nikasikia amenishika katika mabega, akaniuliza, Paulo, nikupeleke hospitali? Ndio. Kachukua pikipiki yangu, kaingiza kwake, akachukua yake mpaka General Coast Hospital.
Kafungwa mikono huku na huku na magoti lakini sikupigwa kichwa.
Amen.
Basi tangu hapo kichwa kilianza kuniuma since that time.
Mm. Mm.
Ilipofika 1974 December, baba yake Kombe, yeye ndio alikuwa executive director wa field.
Wape. Mhm.
Asi akaniandikia barua, akaniambia uje hapa ofisini. Nilipokwenda ofisini pale Shauri Moyo, akaniambia tulikuwa baraza ya union na tumeona ya kwamba wewe tukupeleke Mombasa ukasimamia vitabu.
Mhm.
Basi Disemba ndio nilienda Mombasa 1974. Basi nikaenda pale kaanza kusimamia vitabu mpaka 1973 kama ulivyoona hapa.
Mhm. Mhm.
Basi ndipo sasa ndipo baadaye ndipo nilikuambia walinichukua sasa kunipeleka nini mpaka 82 81. Si nilikuwa nimekwambia 81 ndio nilipelekwa Meru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kafanya 81. Ilipofika 84 sasa nikazidiwa sana na kichwa. Daktari akaniambia unaweza kwenda nyumbani. Ndipo sasa kanipa barua nikapeleka pale ofisini, basi ikawa ni hivyo. Hali ya hatari ilipopungua, ilipomalizika tuseme hivi, basi ikawa sasa watu wanaweza kurudi makwao mashambani, maana kwetu si ni hapa. Sasa kurudi hapa, tukaja tukajenga kanisa hapo, kanisa la Kaudongo tukajenga 1965. Basi tukajenga kanisa hapo. Basi muda mfupi ndipo tukaona tumeletewa Pastor Theuri. Basi tukaendelea, sasa mapasta wakawa wanaletwa, maana wakati huo si kama wakati huu. Sasa hali yao ni nzuri. Wakati huo after 2 years unahamishwa.
Mhm.
After 2 years unahamishwa.
Mhm.
Na mzungu hangependa umalize miaka 3 mahali.
Mhm.
Kama mimi huko nimepata transfer nyingi huku huku huku, miaka 2 tu. Ni nzuri na nilipenda na ilikuwa ni kazi ya furaha, isipokuwa changamoto ni kwamba unaingia nyumba zingine unakuta watu ni huyu bwana ni mbaya, tunafukuzwa, hatutaki mambo hayo. Unajua ilikuwa wakati wa vita, wakati wa emergency. Mentality zao zilikuwa ni uhuru tu, ni kupata hii freedom. Sasa ukienda kuwaona wanasema vitabu hayo ni vya wazungu, mnatuletea mambo ya wazungu, enda, tunafukuzwa. Nilikuwa nikifanya kazi na pasta mwingine aliitwa Pasta Opembe. Leo ni marehemu sasa. Basi miaka yote karibu miaka 10 nilikuwa nikifanya town na yeye, lakini changamoto zilikuwa hivyo, kufukuzwa wakati mwingine hata, lakini unajua tulikuwa tuna ni miguu tu.
Mhm.
Kwanza nilikuwa nikitoka hapa tukiwa wawili tunakwenda mpaka Embu, tunateremka mpaka Masinga huko kwa mpaka Matuu na baisikeli mpaka Machakos.
Mhm.
Tunatokea Machakos tunakuja hapa tunachukua vitabu tena tunaanza safari, wiki 2 tunazunguka na baisikeli. Hata nilipokwenda Mombasa, nilipopelekwa Mombasa, nilikuwa na kale ka baisikeli nilikauza wakati nilipokubaliwa. Unajua ilikuwa ni lazima kubaliwa kukuwa na gari. Nilipokubaliwa ya kwamba nimeruhusiwa kupata pikipiki, kale ka baisikeli nikauza, hata sitaki kuona, maana nimekuwa ni kama mgongo umeharibika kwa sababu ya kusaik miaka yo.
Ehe. Ehe. Mhm. Ukapata pikipiki, ukakuwa mdosi.
Nikapata pikipiki basi nikawa ndio hiyo ilikuja kuniangusha.
Ehe.
Tunapokuwa katika Familia za wachungaji, mara nyingi sisi tukiwa watoto wa wachungaji, kuna changamoto nyingi huwa tunapitia za maisha, na ni ya kwamba zile changamoto ni kwa sababu shetani hafurahii tukiwa katika imani na tuwe tunadumisha imani. Kwa hivyo ninaloweza kuambia wale wengine ambao wamezaliwa katika nyumba za wachungaji ni ya kwamba shetani hafurahii na yale maisha, lakini nawauliza waweze kushikilia imani, sababu hakuna lingine litakalotuwezesha kukaa katika maisha mazuri katika duniani na pia katika maisha yajayo ambayo ni ya uzima wa milele, isipokuwa tu tuishi katika imani na tuishi tukiwa tumeshikilia hivi kwamba Mungu yale ambayo amesema tuyashike, tuyashike na tuyafanye kulingana na vile Mungu amesema.
Huyu mama kwao ni huko juu karibu Aberdare. Kwa sababu ya vita, sasa wasichana wengine walikuwa wanatoroka kwa sababu ya kusumbuliwa na mahome guards. Huyu alikuja kufanya kazi ya kibarua huku, basi tukakutana na yeye akakuta mtu ambaye ameamini juzi, na yeye tulipooana 1957, basi naye akajiunga na kanisa.
Hii emergency ikaingia, mimi sikuzaliwa hapo. Hata hapa huyu anasema ni pale tuliletwa na emergency. Nilikuwa kule Nyandarua, huko upande wa mlima huko. Emergency kuingia, tukatoka hapo, tukaletwa hapo mahali kunaitwa Kanyenyaini, juu ya Kangema hapo. Ndio pia wakati huo nilitoka hapo, shida zikaingia, njaa ikaingia, hatuna kitu, ndio sasa siku wageni, hatuna chochote. Si ninje ni huko tu kutembea nitafute kibarua nipate tu chakula. Kupata chakula nikapata zaidi ya chakula,
Mhm. Huyu Paul.
nikapata huyo.
Simpendi tu kwa sababu ni mrembo, lakini nampenda kwa sababu Mungu aliona ya kwamba ni vyema tukutane na tuishi na yeye mpaka Yesu aje.
Amen.
Kwa hivyo nampenda nikiona, namuona kama mtoto wangu, hata ni zaidi ya mtoto wangu. Huyu
Nimpenda kwa sababu hiyo ndio ile Mungu aliamua hiyo yangu. Sasa ningesemaje? Kwanza nilimwona nikafurahi sana. Vile aliniambia tu nimekuona iko mzuri na kupenda. Na mimi nikamwambia hiyo unipenda mimi ni zaidi.
Ah, eh, eh.
Ni hiyo tu unanipenda na mimi nakupenda.
Ehe. Eh.
Nilikuja kwake lakini nilirudi huko akanipatia mwingine akaniambia wewe hatutakaa hivyo, lazima nyanya ajue uko wapi.
Eh. Mhm.
Tukaenda na huyo tulienda naye tukarudi, nyanya akajua mtoto wa mtoto wangu amepata mahali.
Mhm.
Kwanza nilikuta ameamini, na mimi sasa nikaingia hapo.
Ehe.
Si unaona Mungu ananipenda, ananipatia mzee,
Sana. Na anakupatia Sabato.
ananipatia sabato, na mimi nikuja akaniambia tutakuwa hapo, ingia hapa, nimeingia.
Ehe.
Sasa mimi naambia Mungu ni asante.
alikuwa anafanya, akipata kibarua, anafanya kibarua huko, anapata senti, anajisaidia.
Mhm.
Maana hata wakati wa huo miezi hiyo yote kazi ya ujenzi kufanya vizuri.
Mm. Mm.
Tena ukikuta tu hata hatuna chochote, si tunaendelea, hata tunafurahi, hata tunacheka. Tunacheka tu.
Ehe.
So tunajua yule anapeana yuko mbinguni na atatupatia.
Yuko mbinguni. Ehe.
Na hiyo ni kweli.
Ehe.
Tulibarikiwa na watoto 7. Watoto hatukuwa na watoto wakubwa wakati huo, ndio tulikuwa Mombasa. Lakini nilipokuwa kazini sasa watoto walisoma na kale kamshahara nilikuwa nikipata kwa
Mshahara wako ulikuwa pesa ngapi?
nilianzia ilikuwa 1,100.
Eh.
1,100.
Aha. Na ndio hiyo ulikuwa unatumia kwa mahitaji yako yote.
Na mpaka hiyo hata nilipo retire, hiyo ndio unajua baada ya retirement sina inakatwa nusu. Pasa githĩ tiguo gũthiaga.
Sasa ukaanza kupata 500.
Sasa nikapata 500.
500?
500 minus tithe 400 na kitu.
Eh. Aha.
Kuendelea hivyo. Sasa ofisi kila mwaka wanaweka katu kadogo kadogo mpaka wa leo ni 6,000 ambazo kwa maana nimeingia katika cooperative ile yetu.
Eh. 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 Aha. Mhm.
Sasa unakatwa kidogo inakwenda huko.
Mhm.
Hiyo ndio hivyo. Mimi naye kona nachukua kaloni, si unaona tule tunyumba nimejenga hapo.
Mhm.
Nimechukua kaloni na kujenga jenga hapo. Sasa ni deni sasa, deni tu. Sasa hapa nafikiwa na 1,100.
Mhm.
Mungu ananipenda. Hata nikitoa ushuhuda kwa wengine, kama tunapozungumza, mwambia kwamba kama si Mungu mimi sijui kama ningekuwepo, maana rika yangu, unajua huu ni mwaka wa 90. Si wengi wako, wengi walijiunga na pombe na mambo mengine, wamekufa. Hata sijui hapa area hii kuna mzee kuniliko. Hakuna. Wote rika yangu na wata wa nyuma sana wamekwisha. Licha ya hapo, kumbe Mungu alikuwa amenifanyia mpango ya kwamba nijue ukweli wa Mungu, na ndio umenifikisha mpaka wakati huu. Kama si hivyo sijui. Kwa hivyo namshukuru Mungu wakati wowote. Nikifikiria jinsi changamoto ambazo nimepitia, hey, namshukuru na tena namfurahia. Hey.
Majina naitwa Margaret Wangari. Pastor Paul Kimuhu ni grandfather. Mama yangu anaitwa Sarah Muthoni Kimuhu. Sasa pastor ametufunza mambo ya Sabato na tunaifuata. Nimesaidika kimaisha juu nikilinganisha hii familia ya pastor na familia zingine ziko na tofauti kubwa sana. Juu huku kwetu tangu tuzaliwe hatujaiona mafurugano kati ya pasta na shosho yetu. Hatujaiona shida yoyote na familia yetu inakuanga na amani kabisa. Sasa guka yangu tukimlinganisha na watu wengine na wazee wengine wenye tunaonanga kwa hii kijiji yetu, guka anakuanga mtu wa, yani guka yetu hananga mambo mingi na anaheshimika kabisa na watu wengine kulingana na karakta zake. Sasa wenzangu naweza waambia wako karibu katika kanisa yetu. Juu katika kanisa ya Seventh Day ukilinganisha na kanisa zingine, familia za watu wa SDA zinakuanga tofauti sana na watu wengine.
Aya, sawa. Kwa majina naitwa Ruth Wanjiru Dongo na nimeolewa kwa Pastor Paul Kimuhu na mtoto wake wa mwisho yani kitinda mimba na ni Davis Dongo Mwangi. Ninafurahia kuwa katika familia ya uchungaji Maanake kuzaliwa nilikuwa nimezaliwa katika imani ya Waanglikana, lakini kadri tunavyoishi kuendelea kuishi naye pamoja, nimeelewa mambo mengi ya imani ya Waadventista. Mimi namuelewa kama ni mchungaji mcha Mungu, na mashauri yake ndio yamefikisha familia yangu mahali niko. Kwa hivyo mimi najifunza mengi kutoka kwake na nafurahia sana kuwa katika familia yake, na tunashare mambo mengi sana na inanisaidia katika imani yangu. Okay, my father-in-law ni kitu ya kwanza ninamheshimu sana, maana hata maongezi yake unakuta ya kwamba ni mtu ambaye anamcha Mungu kwa kweli. Ukiwa na shida, hata kama shida imetokea katika familia, anaihandle vizuri na unaona ni kweli kile anasema ni mchungaji, ni kweli. Mimi nina imani ya kwamba, na mimi ni shahidi, ni mchungaji, maana nimeona kama kuna shida anatatua jambo likiwa kwa njia ambayo inafaa, hapendelei pande hata moja. Kwa hivyo mimi ni shahidi ya kwamba yeye kabisa vile anasema ni mchungaji, yeye ni mcha Mungu kwa kweli.
Mimi nilipozaliwa nilikuta baba yangu ni mchungaji, na katika maisha ya uchungaji nimeyafurahia sababu niliweza kulishwa katika neno la Mungu na nikajua ukweli, nikapata ukweli. Nilipofika umri wa kujua mambo, nikakuja kutambua ya kwamba kweli nilikuwa katika maisha ya Kikristo na nikaishi nikiwa nimetamani kuwa katika nyumba ya Mungu, katika kanisa la Wasabato, na hadi leo mimi ningali nashikilia ukweli wa Sabato, sababu najua ule ukweli una matumaini ama una tumaini la uzima wa milele. Kwani wakati ninapokaa ninasoma maandiko matakatifu, ninakuja kuona ya kwamba Mungu alipoumba na siku ya saba akapumzika, akasema tuweze kupumzika ile siku, na ndiyo siku ya Sabato. Na ndipo sana nafurahia ule ukweli, kwa sababu naona Mungu alipoona ni vyema nizaliwe katika ile familia ya Ukristo, nikafurahia kuishi pale, na hadi wa leo ningali nashikilia ukweli na namfurahia Mungu kwa hayo.